Taarifa ya Rukaiya Haji, mtazamaji. Na sasa basi natupa nafasi ya kuelekea kisiwani Pemba, ambapo Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohammed Mussa amewataka wamiliki wa skuli binafsi Zanzibar kuwapa mikataba ya ajira walimu ili kuimarisha utoaji wa huduma za elimu katika skuli zao. Mwanahabari wetu kutoka Pemba na undani wa taarifa hii.
Ametoa kauli hiyo katika mkutano na wamiliki na walimu wakuu wa skuli za binafsi huko skuli ya maandalizi Madungu kisiwani Pemba. Amesema skuli ambazo zitashindwa kutekeleza matakwa hayo ya kisheria zitanyimwa kibali cha kutoa huduma hiyo kwa mujibu wa sheria.
Na wamiliki wa shule binafsi, kwanza walimu wetu tuwe nao mikataba, tuwape mikataba, na mikataba hii kwa mujibu wa sheria. Na unapopewa usajili unaambiwa mwalimu yoyote ambaye unamwajiri awe amepita, unampa mkataba na mkataba huu upitie leba kwa ajili ya kulinda haki yake yeye kama mtumishi wako. Miezi mitatu ikifika, tukija kufanya patrol mwakani, ukija kuanzia Januari, nimesema nikwambie mapema, hakuna usajili utapewa.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha uratibu wa skuli za binafsi Zanzibar Kondo Maliki Kondo amewataka wamiliki hao wa skuli binafsi kufuata miongozo iliyotolewa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, ikiwemo alama za ufaulu kwa wanafunzi.
Kama wizara, maksi tuzoweka ni maksi 40 na 45. Kama skuli inataka labda kuweka viwango vikubwa vya ufaulu, maana yake lazima upate kuja ridhaa, tuone mazingira na hata ile makubaliano ya mwanzo baina ya mafomu ya wazazi na skuli tuione imekuwa vipi.
Wakizungumza katika mkutano huo, baadhi ya walimu na wamiliki wa skuli binafsi wamesema wingi wa tozo pamoja na kutokupatiwa fursa sawa kati ya skuli za serikali na skuli binafsi ni miongoni mwa changamoto zinazowakabili.
Na kuombeni katika tozo nyingine mtuache. Ukitizama kile kinachopatikana pale kituoni, wanategemea wazazi walipe ndio wapate walipo wale wafanyakazi. Inakuwa ni ngumu sana kutoa zile tozo. Kila skuli ya binafsi ni biashara, nyingine tupo kwa ajili ya jamii.
Skuli zilifungwa, walimu wote walikuwa TC semina, lakini skuli za private walimu wawili na walimu wale wale wote tumchangia TC pesa ile ile walipata wenye wao na tumetoa. Kwa sababu gani watuchukua si wawili, mkuu achukua kundi zima? Huu ni ubinafsi, ila hatukatai.
Hassan Mselem, ZBC.
Asante sana Hassan Mselem kwa taarifa hiyo.